Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya ukombozi yanayokuja kwako nami Pastor Myamba wakati huu wa saa 9, na leo tunaenda kufanya maombi ya ukombozi wa mikono yetu ili ibebe baraka. Na tunajua kabisa ya kwamba ipo mikono iliyobeba baraka, lakini ipo mikono iliyobeba uharibifu. Tunaona kabisa mikono iliyobeba uharibifu ni ile mikono ambayo hata ukiweka kitu kinaharibika, ukisema upande kitu kinaharibika, ukisema uzalishe kitu kinaharibika, biashara ukisema uifanye inaharibika. Mikono imebeba uharibifu. Lakini tunaona kibiblia maandiko yanaeleza juu ya watu ambao mikono yao ilibeba baraka, na tunaona ushuhuda wa watu waliowazunguka ya kwamba hawa watu wamebeba baraka. Tunaona katika Biblia kuna mtu anaitwa Yakobo aliyefanya kazi kwa Laban, na tunaona Laban anakuja kukiri kabisa. Laban anasema, Yakobo, ninaomba usiondoke. Pale Yakobo alipokuwa anataka kuondoka, anasema, Yakobo, naomba usiondoke, mikono yako imebeba baraka, na ndio maana ulipokuwepo nami mifugo yangu iliongezeka sana. Nilipokuwa peke yangu mifugo ilikuwa haiongezeki. Ulivyoingia wewe tu kufuga mifugo ikaanza kuongezeka. Na tunaona maandiko yanaeleza katika kitabu cha Mwanzo sura ya 30 mstari wa 27, maandiko yanasema, Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Sasa tunaona ni mifugo ya Laban, lakini anayebarikiwa ni Laban, si kwa ajili yake, anabarikiwa kwa ajili ya Yakobo anayefuga. Kwa hiyo ghafla mifugo ya Laban inaanza kuzaa sana kwa ajili ya mikono ya baraka aliyonayo Yakobo, ama baraka zinazotokea mikononi mwa Yakobo, ambapo leo ninaenda kuomba, halafu utashuhudia kwa macho yako, utashuhudia vile ambavyo mikono yako itakapofunguliwa utaona, na vile ambavyo utaona baraka zitaanza kumiminika. Tunaona pia mtu mwingine ambaye alibeba baraka, mikono yake ilibeba baraka, na watu wote waliokuwa wakimzunguka walishuhudia. Tunaona ni Yusufu. Yusufu katika nyumba ya Potifa, maandiko yanaeleza kabisa ya kwamba Potifa alibarikiwa, lakini kwa ajili ya baraka iliyokuwa katika mikono ya Yusufu. Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura 39 mstari wa 2, maandiko yanasema, Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akasitawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na kwamba Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Bwana alikuwa akifanikisha mambo ya yule Misri mkononi mwa mikono ya Yusufu. Vilivyopitia kwa Yusufu vilikuwa vinabarikiwa. Na tukisoma maandiko tena pale chini anasema hivi, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika mashamba. Yule jamaa alipogundua ya kwamba baraka hizi na mafanikio haya katika mashamba yanatokea wapi? Mikononi mwa Yusufu. Akasema hivi, kuanzia sasa Yusufu utakuwa juu ya vitu vyote ndani ya nyumba yangu, hata mashamba, bustani zote ziwe kwako, mifugo yote, kwa sababu mahali unapogusa panabarikiwa, mikono iliyobeba baraka. Nataka nikuambia usiku wa leo, yamkini umekuwa ukifanya vitu haviendi, lakini shida ni hiyo mikono haijabeba baraka. Unaweza ukawa unafanya sana, juhudi zako ni nyingi, lakini hubarikiwi kwa sababu mikono yako haijabeba baraka. Unakuta hata wengine wanabarikiwa katika hali ya kawaida tu, wanabarikiwa tu kikawaida kawaida, sio vile ambavyo anastahili kubarikiwa, kwa sababu mikono yake yule mtu haijabeba baraka. Sasa nataka niende niombe leo, niombe kwa ajili ya kukombolewa mikono yako. Halafu nataka ufanye kazi kama ulivyokuwa unafanya mwanzo.
Halafu utaona baraka zitakazokuja kwako. Kama ni mfanyabiashara utaona baraka zitakapokuja. Lakini nataka niombe, kama unafanya kazi sehemu fulani, nataka niombe kibali cha Bwana, yule mtu ambaye unamfanyia kazi aone neema, halafu adhihirishe ya kwamba hii neema imekuja kwenye biashara yangu kwa sababu ya huyu mtu niliyemwajiri, yani wewe. Inawezekana. Nataka niombe kwa ajili ya ukombozi wa hiyo mikono. Kuna nyakati nilishawahi kufanya maombi ya namna hii, halafu mama mmoja mapepo yakawa anasema ya kwamba huyu mama ni ukweli, tumeshikilia mikono yake, tumeiparalyze katika mwili, anaonekana mambo yanaendelea, katika roho mikono tumeiparalyze. Kwa huyu mtu unakuta kila kitu anakula chakula, anaoga mwenyewe, anasalimiana na watu, anaenda kukusanya na nyanya zake, anafanya, lakini katika ulimwengu wa roho mikono imeparalyze, kwamba haiwezi kapokea baraka. Ile mikono haiwezi kuconnect katika ulimwengu wa roho. Lakini leo kwa jina la Yesu utaconnect katika ulimwengu wa roho, kutoka na connection ya kile unachokifanya, ya mikono yako itakuwa imebeba baraka. Nataka niombe, nitamke neno kwa ajili yako, alafu tamshuhudia Bwana ya kwamba Mungu anaenda kufanya jambo jipya kwako. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa maana uliibariki mikono ya Yakobo katika nyumba ya Laban. Roho Mtakatifu, asante maana ni wewe Mungu uliyebariki mikono ya Yusufu katika nyumba ya Potifa. Potifa aliona ya kwamba anabarikiwa kwa ajili ya baraka ulizoziachilia kwa Yusufu. Na Labani pia aliona anabarikiwa kwa sababu ya we Mungu baraka uliziachilia kwa Yakobo. Roho Mtakatifu, ni zamu ya mtoto wako anayenishikia katika kazi za mikono yake kubarikiwa. Ni zamu ya mtoto wako huyu anayenisikia mahali alipoajiriwa pabarikiwe kwa ajili ya yeye, na hata yule aliyemwajiri ajue ya kwamba amebarikiwa kwa ajili ya mtoto wako huyu, na neema ikawe juu sana juu ya mtoto wako huyu, kibali kikawe juu sana juu ya mtoto wako huyu. Ninaibariki mikono yake, ninakubariki leo kwa kinywa cha kinabii, ninatamka baraka kwenye mikono yako, mikono yako ikabarikiwe. Ninatamka kwa jina la Yesu, ile mikono iliyobeba uharibifu, ule uharibifu ukaondoke. Mikono iliyobeba laana, ile laana ikaondoke. Mikono iliyobeba uharibifu kutoka kwenye familia, ule uharibifu ukakatike. Mikono iliyobeba uharibifu kutoka kwenye laana za ukoo, ile mikono na ule uharibifu ukaondolewe, na ile mikono ikabebe baraka tena kwa jina la Yesu. Zile baraka zilizokuwa kwa Yakobo ziwe kwako, zile baraka zilizokuwa kwa Yusufu ziwe kwako. Ninatamka baraka za Yakobo ziingie ndani ya mikono yako. Natamka baraka zilizokuwa kwa mikono ya Yusufu ziingie ndani ya mikono yako. Ninaikomboa mikono ile ambayo katika ulimwengu wa roho imeparalyze kwa jina la Yesu. Ninaondoa ile paralysis katika ulimwengu wa roho kwenye mikono yako. Ninatamka mikono yako ikazae tena, haitazaa mapooza kama kwanza, bali itazaa na kuongezeka kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa maana neema yako inamiminika sasa. Neema yako ikamiminike Jehova. Ninatamka ukombozi wa mikono hii sasa, baraka zikamiminike kwenye kazi ya mikono ya mtoto wako huyu, akapate neema, akapate kibali, utajiri ukawe juu yake, apate nguvu mpya ya kuzalisha, apate mafanikio, mapato yakawe makubwa mahali anapofanyia biashara ikafanikiwe kwa jina la Yesu. Ninatamka mafanikio. Roho Bwana, tembea kwa uweza na nguvu, tembea kwenye mikono ya mtoto anayenisikia wakati huu, tembea kwenye biashara yake, mikono yake atakapogusa ile biashara, ile biashara ipate mlipuko wa mafanikio kwa jina la Yesu. Kama ni duka likapate wateja, kama ni bidhaa yoyote lipate wateja, kama ni kazini kwake biashara ile ya kazi anayoifanyia ikafanikiwe kwa jina la Yesu. Roho Bwana, ukamtambulishe mtoto wako huyu kupitia baraka zilizoambatana kwenye mikono yake kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Roho Bwana, asante kwa mafuta yako na neema yako na ushindi wako katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo. Mungu aliye hai, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa na heshima ni zako Mfalme.
Mikono hii inatangaza kwamba imebarikiwa. Mikono hii inatangaza kwamba imefunguliwa kwa jina la Yesu. Mafuta yako Roho Bwana yamiminike, mafuta yako, upako wako umiminike kwenye mikono hii Bwana, haitaangusha tena, havitakufa vitu vikipita mikononi mwa mtoto wako huyo, bali vitaongezeka na kustawi sana kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwanakondoo. Baba, asante kwa mafuta yako, asante kwa nguvu zako, sifa na heshima ni zako katika jina la Yesu, amen. Mungu wangu akubariki na mikono yako imefunguliwa. Nataka mtu mmoja ashike sadaka yake sasa, na sadaka hiyo kwa ajili ya mikono yako kufunguliwa utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 79 0, 57 78 76 0. Lakini unaweza ukaachilia kwenye namba za mawasiliano ambazo ni 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema na baraka ziendelee kumiminika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.